Has billion, billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has billion.
I was looking all around for her, Tanzanian beauty, Hamisa. I only learned one phrase from meeting her. It's Nakupenda. Did I say it right? Yes. I've been practicing it for months. Practicing for months. Nakupenda, Nakupenda, Hamisa. Oh, no.
Hello, of course, leo habari ambayo nimeipata nikasema, oh yeah, you deserve to hear it. Iko namna hii hapa. Hivi punde tu imeweza kutufikia. Kabla sija kupeleka kwenye crush nyingine mpya ya Hamisa Mobeto, labda naomba kwanza tugusie nini maana ya crush. Labda unaweza ukawa unalifahamu kwa undani zaidi, then ukatuambia ni nini ambacho nakielewa wewe kwa upande wako na huwa ina maana gani zaidi. Kwa upande wangu HB HAS BILLION, then baada ya mimi tutaenda kwa Hamisa Mobeto, then nitakuja pia kwako wewe ambaye umekuwa kichuni ndani ya HBTV, kwa sababu bila wewe ise da hatufanyi lolote lile. Asante, na labda ngoja nikugusie kidogo kila kitu ambacho mimi nakielewa kuhusiana na neno crush, then baada ya hapo tutafanya yote kuhusiana na Hamisa Mobeto na kile ambacho amekiandika, alichokiposti, anachokimaanisha na watu wanasemaje juu ya kile ambacho yeye alikiweka kwenye ukurasa wake zaidi huu wa Instagram siku ya leo.
Hey, my fried rice, my Indomie. Ah, wish God, Jesus is not coming. Jesus is not coming. It's not coming. Jesus, hey, it's never come. Ah, it's never come. Jesus never come. It's never come. Ah, it's never come.
Kitaalamu zaidi, crush ni hisia za mapenzi, hisia kama za upendo, kama za mapenzi ndani, but kwa kifupi ni kwamba ni ile hisia ya ndani kabisa moyo ambayo unaipata mara punde tu unapokuwa umemwona mtu fulani ama umekutana na mtu fulani ama umemsikia mtu fulani ambaye wewe unajikuta tu umetokea kumpenda. Hiyo ndo crush, ambayo inaweza ikawa ni hisia za kimapenzi kabisa ama hisia za upendo wa kawaida. Na kwa kifupi, hiyo ndo maana zaidi ya crush. E bwana, unaambiwa hainaga mipaka kwenye suala la mahusiano. Yeyote yule anaweza kaja popote pale, wakati wowote ule na kwa namna yoyote ile. Kwa mfano, labda niweze kuweka wazi kabisa, unapoongelea neno crush, anywhere at any time inaweza ikatokea. Unaweza kukutana na mtu kwenye gari ukafaint kwake, unaweza kukutana na mtu kwenye mazingira ya kishule shule yale ukajikuta ndo hivyo. Unaweza kukutana na mtu kwenye event ukakutana naye hapo tu for the first time na ukajikuta pia moyo umempatia. Yani haimaanishi kwamba naye amekubali, hapana. Yani wewe binafsi unamwangalia unasema ya huyu ndio mtu. Na huwa kuna vigezo vingi sana ambavyo vinafanya mtu aweze kuingia kwenye crush na mtu yeyote yule, au ni msichana, mvulana, mbaba, mama, whoever anaweza kaingia kwenye moyo wako kawaida na akazama kabisa. Sasa tukiachilia mbali na Hamisa Mobeto, kwa ujumla tu nataka nizungumzie kile kitendo ambacho huwa tunakizungumzia kama mahusiano, vile ambavyo mimi ilinitokea kwa upande wangu, na wewe unaweza kuniambia pia wapi, lini, nani, kwa nini pia iliweza kujitokeza. Kwa mfano, kwa mara ya kwanza kabisa mimi nilikuwa napenda mtu tu baada ya kumuona kwenye TV, yani sijawahi, hanijui, simjui, sifahamu anakaa wapi, sijui umri wake, lakini kutokana tu na namna ambavyo alikuwa anafanya kazi zake kwenye vipindi vya TV nikajikuta ni mtu pekee ambaye nilikuwa na feel like I say nikimpata dada kama huyu nitajisikia vizuri sana. Unajua, nikiwa naye karibu atakuwa ni moja kati ya watu ambao alikuwa ni kama vile mtu anakuinspire. Kwa upande wako na wewe unaweza kuniambia wapi kwa mara ya kwanza kabisa ulifall na mtu na ukahisi like e bwana, huyu ndio kila kitu kwangu. Kuna sehemu nyingi sana ambazo huwa watu inajitokeza na huwaga hazina machagulio. Tukiachana na hizi story za kwako na za kwangu, tukija kwenye story ya Hamisa Mobeto iko namna kama ambavyo nahitaji nikuoneshe crush yake ya kwanza, kwa nini ilijitokeza Instagram, kwa nini pia at the end hawako pamoja, imebaki kama marafiki na wanachat vizuri, wanaenjoy maisha yanaendelea. Hello, of course, leo habari ambayo nimeipata nikasema, oh yeah, you deserve to hear it. Iko namna hii hapa. Hivi punde tu imeweza kutufikia.
Na kutunuku mia mia kwa kitomi nikandei, kwa moto baridi zigandei, kama rubani.
Hatimaye Hamisa Mobeto naye bila kuficha ameamua tuoneshe ni nani ambaye aliwahi kumpenda kupitia ukurasa wa Instagram wa huyo mtu, na at the end pia akawa amejihisi kuwa na matamanio ya kuwa naye kimapenzi zaidi. Bila HAS BILLION, of course mimi kazi yangu ni moja zaidi kuhakikisha na kusogezea kila update ambayo inakuwa imejitokeza Tanzania soni tu ninapokuja on air like that way. E bwana, kupitia ukurasa mama zaidi ule wa Instagram, Hamisa Mobeto imebidi tu aweke wazi juu ya nani ambaye alishawahi kumpenda zaidi kwenye ulimwengu wa mahusiano, na this is was how it was. Of course kwa majina yake anajulikana kama Facet, yaani First, na kwa mara ya kwanza kabisa Hamisa Mobeto alisema aliingia kwenye crush na huyu jamaa kupitia ukurasa wake ule wa Instagram. Na Hamisa Mobeto kupitia page yake mama zaidi la Instagram pia ameamua kumposti na kisha akajaribu kuweka baadhi ya caption ambazo hata ingekuwa wewe pia kama ungeandikiwa hivi ungejisikia like yes, kuna jamaa fulani alishawahi kuwa sehemu ya maisha yangu. Na kwa mfano nikijaribu kuonyesha video ambayo ina flow hapo kwenye picha juu, unaweza ukaicheck kabla sijaongea chochote, then I will be back for you.
I was looking all around for her Tanzanian beauty, Hamisa. I only learned one phrase from meeting her. It's Nakupenda. Did I say it right? Yes. I've been practicing it for months. Practicing for months. Nakupenda, nakupenda, Hamisa. Oh, nakupenda. I was looking all around for her Tanzanian beauty, Hamisa. I only learned one phrase from meeting her. It's Nakupenda. Did I say it right? Yes. I've been practicing it for months. Practicing for months. Nakupenda, nakupenda, Hamisa. Oh, nakupenda.
Mara baada ya Mobeto kuweza kuweka hii video kupitia ukurasa wake ule wa Instagram, I mean kwenye huu ukurasa mama zaidi wa Instagram, ameweka caption pia ambayo imeweza kusindikiza kila alichokiandika, na akawa ameandika maneno haya hapa: "This guy right here was my first Instagram crush." Then akamtagi at first, na mara baada ya hapo akamweka emoji kadhaa tofauti tofauti ambazo zote zinaashiria she was and she's still in love na huyu mtu, lakini sio yale mahusiano konki, mahusiano fulani ya mapenzi, la hasha, ni mahusiano fulani tu ya kawaida kama friends, best friends, kind of friends hivyo yeah, lakini ilikuwa ni sehemu ya kuonesha namna gani ambavyo aliwahi kumfeel kimahusiano zaidi, na akawa ameendelea kuandika maneno yafuatayo, yaani nilikuwa ninampenda, kisha akaweka alama za emoji mbili, moja kushangilia, nyingine ya kuhudhunika, I mean ya kuhuzunika at the same time. Na wakati anaendelea kufanya hivyo, aliendelea na caption, akawa ameandika maneno yasemayo kuwa it feels so freaking good to finally meet you. Akawa amemaliza namna hiyo hapo, lakini kama itoshi, pia aliendelea kwa kuandika kuwa mimi niko huku nafundisha watu Kiswahili jamani. Yes, lakini kizuri na kikubwa zaidi ambacho Hamisa Mobeto ameendelea kukifanya huku nchini Marekani zaidi ni kuitangaza nchi. Unajua sometimes kuna watu walisema unaweza kuitangaza nchi kwa namna yoyote ile, I mean in anyhow. Kwa mfano kupitia tu kujulikana kwa Hamisa Mobeto as a celebrity inatosha kabisa kuweza kutangaza, na tayari ameshaanza kufanya hivyo. Ye mwenyewe ameweza kututhibitishia kupitia ukurasa mama zaidi ule wa Instagram. Nikasema Hamisa, big up kwa hiki kitu ambacho umekifanya, hakika ni kitu fulani hivi kuntu sana. Amesema kuwa mimi niko huku ninafundisha watu Kiswahili jamani. Akawa ameandika hivyo na akawa ameweza kutukonfirmia kabisa kuwa ni kitu pekee ambacho yuko anakifanya. Na kama nakumbuka pia hata Chibu, I mean Diamond Platnumz aliweza kuongea hicho kitu kwa Baraza la Sanaa Tanzania ya kuwa yeye pia kupitia mziki wake ni moja kati ya vitu ambavyo anavitumia sana kwa ajili ya kukuza lugha ya Tanzania, sanaa ya Tanzania na kuitangaza nchi. Vile vile Hamisa Mobeto amefanya the same thing, anakuza lugha ya nchi kwa watu wengine na kuitangaza pia nchi kupitia tu ujulikanaji wake as a celebrity. Sijajua kwa upande wako unaweza kuliongeleaje hili, but hivyo mimi ndivyo ambavyo naona kuwa Hamisa Mobeto baada ameendelea na yeye kuwa bendera kupitia tu umaarufu wake huu mdogo kama celebrity, mwigizaji wa filamu na video vixen, bado nchi inaendelea kufahamika zaidi nje ya mipaka ya Tanzania. Bwana, kama hiyo haitoshi, kuna vitu vingine sana pia ambavyo Hamisa Mobeto amekuwa akivionyesha kwa watu wale ambao anakuwa anawapenda, na hasasa huyu mtu ambaye anajulikana kwa jina la Freti ambaye anatokea nchini Marekani. Kama nimekosea spelling, I'm sorry for that. Utanisahihisha pia. Mimi napenda sana kufahamisha na kufundisha. Hivyo ameendelea Hamisa Mobeto kwa kusema maneno yafuatayo: tangu nimefika huku, yaani huku nchini Marekani, yaani USA kwa kizungu zaidi, mimi ninabebwa tu, yani mpaka raha. Kama mnavyomjua Hamisa Mobeto ni moja kati ya dada zetu ambao huwa wanapenda sana kudeka. I mean, wanapenda sana kujiachia pale ambapo panakuwa pana upendo wa kweli zaidi. Na moja kati ya vitu ambavyo zaidi Hamisa Mobeto ameendelea kuvifanya kule nchini Marekani, yes, ni kuenjoy maisha ambayo amejaliwa na Mungu kuwa nayo for the very early bang. Na kama itoshi pia aliweza kuhashtag baadhi ya vitu kupitia ukurasa wa Instagram. Kwa mfano amesema hashtag ukitaka kubebwa sharti ujilegeze na kuweka emoji ya perfect. Kama itoshi pia akapiga hashtag nyingine ambayo inasema hivi, mmesikia Hamisa anavyotamkwa yo. Bwana, hashtag ya mwisho akasema Tanzanian beauty. Sasa Hamisa Mobeto huenda akawa amekubaliana na kile ambacho Mange Kimambi alimpa kama Tanzanian beauty, na sio Tanzanian sweetheart. Hiki ni moja kati ya vitu ambavyo naweza nikakwambia kuwa ameconfirm ya kuwa yeye sio Tanzanian sweetheart bali ni Tanzanian beautiful girl au beauty hivyo with me HAS BILLION. Labda nikupe kitu kingine tena kama nakuona vile. Twenzetu.
Hey, my fried rice, my Indomie. Ah! Wish! God, Jesus is not coming. Jesus is not coming. It's not coming. Jesus, hey, it's never come. Ah, it's never come. Jesus never come. It's never come. Ah, it's never come.
Usisahau kusubscribe, kulike